Na mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika kama ilivyo ada. Kipindi hiki ni Makavu Live. Makavu Live nipo na Uncle G ambaye hapa ataenda kutudadavulia kwenye haya makavu yanaenda kwa nani, kwa kina nani, mada ni ipi. Hapa leo tunaangazia kwanza joto la kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, lakini na uchaguzi mkuu wa mwakani hapo, madiwani, wabunge na marais. Sasa hivi tunaona serikali za mitaa, vijiji, vitongoji, wajumbe umo wanapatikana, lakini kubwa zaidi hili joto la kisiasa na mambo yanayoendelea. Kuna watu wako tayari kuandika makala marefu kumsifia fulani, kafanya hivi, kaleta hivi. Ni sawa, ni haki yao, lakini kwa nini hao waliokuwa ma-PR? Maana tunafahamu mambo ya PR au public relation ni kumsafisha mtu hata kama akiwa mchafu. Naamini waliosoma hivi vitu wanafahamu kwamba hata akiwa mchafu vipi, yani wewe unafumba macho unamfanya anakuwa msafi. Kwa nini watumie nguvu kubwa ya kuchati mitandaoni kumsafisha mtu, wakati huo kama kweli amefanya vitu vinaonekana site? Wananchi wenyewe ndio wataongea mwisho wa siku na wajumbe wataamua. Tunafahamu wajumbe wetu hawana jambo dogo. Sio watu wazembe wazembe, wanajua kutumia vizuri fursa. Wanaweza kukaa na nkojia akamwambia wewe tunakufahamu wewe mtoto wa fulani, wewe lazima utoboe, unapita mitano tena. Na hii mitano tena tumeambiwa mwisho kwa Mheshimiwa Rais bwana. Japo pia tunafahamu rais anaweza kama mitano tena, kuna vyama vya upinzani Chadema, sijui ACT, sijui nani, pia nao wanataka, wanashangaa Mungu sio Asumani, yeyote anachukua. Kwa hiyo unazungumziaje?
Kwanza nianze na kauli ya Nchimbi. Nchimbi kauli yake nadhani alizungumzia kwenye upande wa chama chake cha Mapinduzi kwamba mitano tena ni kwa rais peke yake, lakini hawa wengine kwa maana madiwani na wabunge hakuna mwenye mitano tena, kwamba competition iko pale pale. Na hii ni kuandaa kisaikolojia baadhi ya wanasiasa ambao wanaamini kwamba wao wataendelea na muhula unaofuata.
Okay.
Kwa hiyo hii ya kusema kwamba hakutokuwa na mitano tena, kwamba anaweza kanyang'anywa, hii pia naweza nikasema inawasaidia wanasiasa kuweza kujiandaa mapema kujua kwamba competition ipo na anaweza kushinda au kushindwa.
Naam.
Lakini nikirudi kwenye swala lingine la wapambe, nakumbuka juzi wakati tunatoka Rusumo tukakutana na gari moja inasema bosi hana shida, tatizo ni wapambe.
Wapambe nuksi.
Wapambe nuksi wamekuwa ni wengi kwa hiki kipindi, lakini nikasema ni baada ya vijana wengi kugundua kwamba upambe au uchawa ni ajira mpya kwao. Kwa hiyo wapambe wamekuwa ndio wanasaidia kuwasafisha viongozi ambao wanawafanyia upambe. Lakini naweza nikasema kwa sehemu kubwa wamekuwa ni sehemu ya kuwaharibia viongozi, kwa maana kwamba wanawapa upambe kupitiliza kuliko kile wanachokifanya.
Kivipi?
Kwa hiyo mwisho wa siku kiongozi anabweteka na kujiona yuko sahihi anachokifanya hata kama anakosea. Kwa hiyo mwisho wa siku imekuja kutokea, unajua mfano kama ulivyoanza kuzungumza watu hawa maalum kama katibu, kama labda yule mtu ambaye ni special public relation, wanasema mambo ya PR.
Ni mambo ya PR hayo.
Huyu mtu wa public relation akimsafisha kiongozi haoneshi kiongozi hana madhaifu, yaani anajua kabisa kiongozi kwamba ana madhaifu na anamsafisha katika madhaifu alionayo.
Yeah.
Lakini hawa machawa, shida imekuja ni kwamba anampamba na kumsafisha huku akiendelea kumwaminisha katika nini, katika ushindi, asimuoneshe udhaifu alionao. Sasa kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu tayari wao wana malengo yao, ni kwamba anapomsifia tajiri yake ni kwamba tayari kuna asilimia fulani anaipata ya maokoto, vijana wenyewe wanasema maokoto. Kwao hawafanyi katika kumsaidia kiongozi, ila wanafanya kwa ajili ya kujipatia fedha, wajipatie kipato.
Okay.
Kwa hili linawaharibia viongozi wengi na kujikuta kwamba kumbe niko sahihi, mbona sehemu kubwa wananizungumzia kwamba anafanya kazi nzuri. Kwa mwisho wa siku hiki kitu kitapelekea madiwani wengi au tuseme hasa wabunge wengi kupoteza viti kwa sababu wamebweteka, naweza nikasema, kwa sababu wanatumia mkono wa fedha kuwalipa machawa na kuwasifia na machawa kushawishi watu waoneshe wanamkubali huyo kiongozi, lakini mwisho wa siku huyo kiongozi anakuja anapigwa chini, hapo mwisho wa siku anashangaa kilichotokea. Lakini ni kwamba shida iliyoko hapo ni kwamba baada ya watu kugundua uchawa ni ajira mpya, basi wanaifanya ili kupata maokoto, lakini sio kumsafisha na kumsaidia kiongozi.
Mm. Sawa, umeongea vyema, lakini pia niwakumbushe tu viongozi ambao mpo madarakani kwa sasa ambao mmechaguliwa na wananchi, maana kuna ambao wanajisahau, wanadhani wananchi hawatambui kinachoendelea, wanafahamu na wanawasubiria kwa hamu kwamba ukija wanasema tunagawa nini, wananchi wanagawa
Ukija bila gadi wanakwambia wanakugawia wastani kwa
wastani kwa idadi kwa idadi. Kwa hiyo wakati tuseme wakati unadili sana na machawa hao wapambe ambao unadili nao sana kuwapa hizo, kama unawapa pesa sijui unawapa nini, si hatujui. Kumbuka kuna wajumbe wanakusubiria wanakusubiria huko, mwisho wa siku ndo utajua. Lakini pia Anko G, kuna swala zima la rushwa
na bado upande wa wajumbe kumebadilika huko siku hizi.
kuna issue ya rushwa. Hivi hawa machawa kwa nini isihesabika kama rushwa? Kwa sababu haiwezekani mtu ukawa unapewa hela tu na kazi yako ni domo tu kwa yani, at least ingekuwa kama sisi waandishi wa habari, sisi tunasomea kabisa na vyeti, wenyewe wanatuita wambea wenye vyeti, tunasomea na tuna taaluma kabisa, lakini unakuta mtu tu by from nowhere anakuja anakwambia fulani yuko vizuri, fulani yuko vizuri hivi, alafu baadaye anakuwa anaingia kwenye mfumo wa kupewa na maokoto. Kwa nini isiwekwe kama rushwa fulani?
Unajua tatizo inaweza kaja kama rushwa,
Mm.
inawezekana, lakini changamoto ni tuseme asili yetu
Mm. Mm.
na sheria pia. Unajua hivi vitu pia huwa vinaenda kisheria. Kwa mfano, huwezi ukasema unamkamata mtu kwa kesi ya rushwa alafu hauna ushahidi, kwa sababu kumbuka hawa machawa hawana mkataba na wanayemsifia.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna sehemu ambayo utapata ushahidi kwamba amepokea fedha kutoka kwa fulani, hiyo itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana pia hata hawa ndugu zetu wa TAKUKURU wanakuwa wanapata changamoto kidogo kuweza kuwatia nguvuni watu kama hawa, lakini inapotokea, mi naamini serikali ipo na inaweza kulifanyia kazi hilo.
Mm.
Kwa hiyo mi nadhani ni ishu tu ya ushahidi kuweza kuthibitishiwa kwamba huyu kweli amepewa hongo kwa ajili ya kumsaidia kiongozi fulani.
Sawa, asante sana Anko G kwa maelezo mazuri. Mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Makavu Live. Anko G ametoka kumaliza hapo, mimi ni Mwafrika, lakini tumalizie tu niwaambie kwa mwenye maoni yoyote, mwenye maoni anaweza kuandika hapo chini kutuambia kwa upande wake anazungumziaje, lakini tukumbushane tu kwamba uchaguzi mwaka huu ni wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji. Mambo ndo yatakuwa kama hivyo, lakini hapo mwakani 2026, 2025, kumlazi 2025 ni uchaguzi mkuu, ambapo hapo sasa ndio wanasema asiye na mwana eleke jiwe. Hapo sasa ndio hivyo sasa utaelewa nani ni nani, wajumbe au machawa. Kama machawa wanapiga kula na wako wengi sawa, ila kama wajumbe ndo wanapiga kula sawa. Mwisho wa siku tutajua. Ukishamalizana na wajumbe unakutana na wananchi huku wanakusubiria na vichinjio vyao wakuchinje. Kwa hiyo hayo ndiyo maisha ya siasa, na sasa siasa zimepamba joto kabisa, hata Tanzania nzima, katika kila wilaya, katika kila jimbo tunaona huko wasaka ubunge, mara sijui watu wenye miaka mingapi, wazee hatuwataki, mara vijana sijui wamefanya hivi hivyo. Tunaona vitu vingi, tunashuhudia vitu vingi tu. Wenyewe wanasema mpaka tukifika kwenye uchaguzi tutakuwa tumechoka sana. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Anko G. Endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.